Nina wasalimu wapenzi watazamaji kwa jina la Mwenyezi Mungu, jina la Allah, hamjambo. Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Tafadhali kama wewe ni mgeni, njoo tusonge mbele. Danson Mungatana ambaye ni seneta wa kaunti ya Tana River, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 23 Septemba aliweza kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye Rigathi Gachagua katika bunge la Seneti. Mswada huo ambao Danson Mungatana aliweza kuwasilisha umeweza kuleta joto katika serikali ya Bwana Ruto. Na sasa hivi joto hilo limeweza kuonekana mahala ambapo waziri wa kupanda miti wa mazingira Mr. Aden Duale ameweza kujitokeza na kuelezea na kisha katafautiana na mswada huo ambao uliweza kuwasilishwa katika bunge la Seneti naye Danson Mungatana. Kikatiba tunajua kwamba mswada wa kumuimpeach rais ama naibu rais unafikishwa katika bunge la kitaifa wala sio bunge la Seneti. Hiyo ni kulingana na katiba ya Kenya. Na tunajua kwamba kuna watu ambao wameweza kutengwa kujadiliwa katika bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa. Hao watu ni rais, naibu rais na mawaziri. Hao kikatiba wameweza kuzuiliwa wasije yani tabia zao zisije zikazungumziwa kule bungeni. Sasa baada ya Danson Mungatana kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye Rigathi Gachagua kwa sababu ya tabia zake, Mr. Aden Duale ameweza kuleta joto katika serikali ya Bwana Ruto na katika mitandao ya kijamii. Ninaomba nikusomee kisha nikuelezee, tusonge mbele yale ambayo Aden Duale ambaye ameweza kuyazungumza, na kisha nikishamalizana na Aden Duale nikuelezee kila ambacho Gladys Boss Shollei, Deputy Speaker wa Bunge la Kitaifa, ameweza kukisema kuhusu kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Aden Duale, jinsi ambavyo unaona hapo, akaja akasema hivi: Honorable Mungatana, censure motion is not constitutional but a debate. A censure motion is basically a motion intended to state that we are not happy with you, or a critical or expression of disapproval of one's conduct. It has no consequences whatsoever. A censure motion against the conduct of a deputy president is not provided for anywhere in the Constitution or indeed the standing orders of the National Assembly or the Senate. However, the rules of debate of both houses prohibit discussing the conduct of any state officer whose removal is dependent on the National Assembly or state except on a substantive motion. What is the endgame? Since a censure motion or even a substantive motion under the standing orders will not have any legal effect in terms of removal, should be objective be to remove a state officer where there are grounds. The constitutional already provides elaborate provision for removal. Akaendelea kwenda chini mambo yake, ambayo a substantive motion cannot also be used where there are defined constitutional grounds for removal. So Mr. Aden Duale anasema hivi, mswada ambao uliweza kuwasilishwa naye Danson Mungatana katika bunge la Seneti kuhusiana na Rigathi Gachagua ni hot air. Anawaambia Wakenya hivi, mswada ambao uliweza kuwasilishwa na Danson Mungatana kikatiba haupo kwa sababu state officers ambao nimeweza kukuelezea ni president, deputy president and the cabinet secretaries, tabia zao haziwezi zikazungumziwa katika bunge lolote la seneti wala bunge la kitaifa. Danson Mungatana alikuwa amefikisha mswada ili kumzungumzia naibu rais kwamba analipenda eneo la Mlima Kenya peke yake, lakini Mr. Aden Duale ameweza kuelezea kwamba huo mswada ni hot and air kwa sababu hawawezi wakamzungumzia mtu yeyote ambaye ama bunge la seneti na bunge la kitaifa haliwezi likazungumzia tabia za kiongozi yeyote wa serikali ambaye kuondolewa kwake mamlakani kunategemea bunge la seneti ama bunge la kitaifa. Kwa hivyo akaweza kueleza kwamba mswada wa Danson Mungatana ni hot air. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao hapo, sio mchezo. Upande mwingine, the deputy speaker, Deputy National Speaker Gladys Boss Shollei ameweza kutangaza kwamba yeye ndiye ataongoza kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Gladys Boss Shollei anasema kwamba yeye ni simba, hawezi akaruhusu William Ruto ateswe na Rigathi Gachagua. Ninakumbuka jinsi ambavyo Gladys Boss Shollei alikuwa anahangaisha Azimio upande wa Bomas of Kenya. Gladys Boss Shollei alikuwa anaunda makaratasi ya fake elections results, anarushia agents wa IEBC. Huyu Boss Shollei ndiye anasema kwamba yeye ni simba, yeye ni Iron Lady, hawezi akaruhusu William Ruto aweze kuteswa.
I am putting you, Rigathi Gachagua, on notice. You are going to be impeached. I can confirm that to you today. And I shall be in charge of that impeachment myself. So moche konai akine, moche konai Gachagua kole komi chebo muren nebo Uasin Gishu County makitwoe Arap Ruto. And for those who have not understood, they here at home, they call me Cheba Muren, Iron Lady. So I'm telling them, don't worry, no one can touch Ruto when I am there. So
Wapenzi watazamaji, Wakenya wameweza kujitokeza baada ya mswada wa kujadili tabia za Rigathi Gachagua kuwasilishwa katika bunge la Seneti na Gladys Boss Shollei kusema kwamba ataongoza mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani. Nao Wakenya wanasema hivi, kama ni impeachment then wote waende nyumbani. Huyo anaitwa Akum Vin. Alafu Dennis Mutai from Kericho anasema hivi, both Ruto and Rigathi Gachagua should be impeached. Mwingine akasema kwamba uzuri kabisa, none is better. If one goes, the other one should follow. We are past these stupid games. Mwingine akasema kwamba if Ruto is not going to be careful, he might be a one-term president. Aha. Aha. I have never liked this woman. She thinks she owns this country. Mwingine akasema kwamba shauri yenu, hope Uhuru is well punished in Ichaweri.
Mwingine akasema kwamba impeach both. Hizi ng'ombe za Rift Valley are not just thumping after giving them votes. Shame on you. Nasikia venyewe hao wanasema kwamba hao watu wa Rift Valley msianze kuletea watu wa mlima kichwa, kwa sababu hata watu wa mlima waliwapea kura. Anyway, sisi tunaangalia, sisi tuna watch from a distance, kwa sababu sisi tuliweza kupigia Raila Odinga kura, Raila naye akatusaliti kwa kuweza kuingia kwa serikali ya Bwana Ruto. Sasa sisi tunaangalia tu kutoka kwa upande wa, tunaangalia at a distance of 90 tuone jinsi ambavyo wanapigana. Lakini ladies and gentlemen, why do you think 90% of Kenyans are feeling that if Gachagua be impeached, Ruto also should follow him and go home? Kama wewe ni mgeni, piga subscription alafu tusonge mbele. Sababu ambayo ninahisi wananchi wanasema kwamba kama Gachagua ataenda nyumbani na Ruto aende nyumbani, wanasema kwamba between Gachagua and Ruto hakuna mtu ambaye ni mzuri. Wote wako kwenye serikali ambayo inawatesa wananchi. Wote ni wanafunzi wa Moi. So hakuna mtu ambaye ni mzuri. That is according to Kenyans. Hakuna mtu ambaye ni mzuri kwa sababu wote tabia zinafanana. Hakuna mtu ambaye aliweza kuwatetea wananchi kipindi ambapo walikuwa wanaongeza ushuru 2023, 2024 finance bill. Hakuna. So wananchi wanasema kwamba kama Gachagua ataenda nyumbani, waende wote. Nielewa? Na nielewa. Number two, the reason as to why wananchi wanahisi kwamba kama Gachagua ataenda na Ruto aende, it's because of tribalism. Because eneo la Mlima Kenya wataanza kusema kwamba William Ruto aliweza kuwaleta watu wa Rift Valley wote wakapingana na Gachagua. Then kutoka hapo akawanunua wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, Ichung'wah na wenzake, wakampiga mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua vita. So Kenya itaenda kugawanyika. Gachagua, kumbuka hata yeye si mchache. Gachagua was a former DO, administrative. So he knows everything. And that is why umeona ameanza kupita kwenye rallies upande wa Mlima Kenya. Nimepata fununu kwamba ataanza kupita sehemu zote za Kenya kuwaelezea sababu ambazo serikali inataka kumuondoa mamlakani. Unanielewa wapenzi watazamaji? So wanahisi kwamba hao watu wote waende nyumbani because wako na tabia moja. That is according to Kenyans. But wengine na wao nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba endapo Gachagua ataondolewa ndio na Ruto na yeye aende, because Gachagua ameanza kuonekana kwamba yeye is a truthful man. So kama a truthful man ataenda, and Elias should also follow him. William Ruto should also follow Gachagua. I don't know what is your take, but let's wait and see. Umeweza kuona katika cabinet yake William Ruto, Aden Duale ameweza kujitokeza na kusema kwamba ule mswada wa kujadili tabia za Gachagua ambao uliweza kufikishwa katika bunge la Seneti ni hot air, kwa sababu anasema kwamba bunge la Seneti halina mamlaka kuweza kujadili tabia ya Gachagua. Bunge la kitaifa vile vile halina mamlaka ya kuweza kujadili tabia za Gachagua. So Aden Duale akatuambia kwamba ni hot air. What is your take, ladies and gentlemen? God bless you. See you in the next video.